Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Chaneli yangu huwa nazungumza kuhusu mapenzi, raha katika ndoa, raha katika uhusiano. Asikudiscourage mtu because ule ambaye anakudiscourage yamaanisha kuwa hakutakii mazuri, na ukipata mtu kama huyo, ondokea, ondokea bwana. Unajua? Kuna wale wanawake ambao wao wanakuwa wamebarikiwa na kuma tamu. Kuna wale ambao wamebarikiwa na kuma ambayo inaleta shangwe. Na kuna wale ambao wamebarikiwa na kuma tamu lakini hawajui kuzitumia, hawajui kuchezesha bana. Unapata mwanamke ameweka tu kuma pale, anataka mwanaume amtombe, amridhishe. Haileti shangwe nakwambia, haileti shangwe. So leo nataka tuzungumze kuhusu kuma ambazo we kama mwanaume najua wengi watahepa ama wataondokea ama atachapa siku moja na anahepa kabisa. So mwanaume, zile kuma ambazo sijui nitasema kuavoid ama kuhepa ama kupiga chenga ama kulenga, uamuzi ni wako. Lakini before uchukue hatua, ukuwe umecommunicate na mwanadada ama mpenzi wako, ujue kama mnaweza rekebisha kabla ya kumove on. Unaelewa? Inaweza kuwa ni shida ama inaweza kuwa si kukupenda kwake. Lazima uweze kucommunicate. Usiwe tu ule mtu ambaye unachomoka tu unatoka unaenda. Jambo la kwanza, kuma ambayo ninahisi unaweza ama mwanaume atatoroka, kuma kubwa. Kuma kubwa na huwa ni automatic. Kuma kubwa inasababisha mwanaume anatoroka, anahepa. Haezi tamani tena kukudinya, hawezi tamani kurudi kutomba ile kuma yako tena, sababu hajapata ile raha, hajaweza kupata utamu pale ndani. Unajua nia ya huyu mwanaume kuingia pale ni kusikia raha, lakini sasa hajapata raha, hajapata kitu ambayo inambana, haja feel poa, Anahepa, hawezi kukutomba tena. Na kama ni mwanamke umeolewa na mwanaume, unapata mwanaume ameanza kukataa kukutomba sababu hapati raha pale tena. Jambo la pili, kuuma ndefu, kuuma yenye iko na deep, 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 iko deep. Na wanawake ambao wako na kuma ndefu ni wale warefu. Kuna wale wanawake wembamba warefu wako na kuma ndefu yenye iko very deep. Very, very deep. Kuna wale wanaume wako na kuni ndogo na amepata mwanamke kama huyo, hamwezi endanisha. Kuna wale wanawake ndio ni warefu lakini wako na kuma ambayo iko hapo karibu, yani shimo zao si ndefu, wanaendanisha. So mwanaume ukipata mwanamke kama huyo, ni heri uondokee tu, sababu hautakuwa unamridhisha, na huyu mwanamke kama ni mke wako ataanza kutombwa nje, sababu haumfikishi mahali. So wanawake kama hao wanataka wanaume ambao wako na mboro ndefu, mboro ndefu. Ama mwanaume ambaye anajua, mwanaume anaweza kuwa ako na kuni ndogo lakini anaridhisha mwanamke ambaye ako na kuma iko shimo ndefu. So itategemea pia na game players. Sio ati ni sababu ni makosa ya mwanamke ama makosa ya mwanaume, lakini ni makosa ya wachezaji. Mchezaji kama hajui kucheza, hata akipatiwa kuma yenye iko tight, yenye iko pale, yenye anafikia vizuri, kama hajui kucheza, hajui.
Mwanamke hata akuwe ako na kuma tight na apate mboro ndefu ile yenye anataka ama mboro ndogo ile yenye anataka, kama hajui kunengua kiuno, bas ni hivyo. Jambo la pili, kuma yenye maji mingi. Kuma yenye maji mob itasababisha mwanaume kukutoroka ama itasababisha mwanaume kutoka, kukataa kukudinya. Ukiwa unajua uko na shida ya maji mingi kwa mwili ama kwa kuma, jaribu utumie kitunguu saumu, ama wakati mnataka kuanza kuchapana kuni, chukua kitambaa ambacho kiko wet, pangusa vizuri, punguza yale maji na uweze kuendelea na game. Na huwa inakuwa poa mkicommunicate, uweze kumwelezea mtu mwenzako, niko hivi, niko hivi, kuma yangu iko hivi. Usikuwe tu ule unalalisha pale, mwanaume anapata vitu zingine, alafu unaanza kumlaumu. Wacha akuje kama ako prepared psychologically, ndiposa aweze kujua mbinu gani ataweza kukudinya, ndiposa akufikishe kileleni. Jambo lingine, kuma yenye mashavu madogo. Hata mi napenda kuma ambayo iko na lips kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hii lips inaongeza joto, inaongeza raha, inaongeza utamu kati ya mimi na ule mwanamke, especially mwanamke kama ile lips zake ni kubwa, ile kurabu, ile kusugua ile kuma wakati unamdinya, ile lips zake zinakuja zinabana nini mboro yako, inakuwa iko na utamu kwake na kwako, inakuwa na raha sana, inaongeza joto. Inafanya mwanaume anasikia utamu. Utamu. Jambo lingine, kuma yenye haina maji, yani kuma yenye iko dry dry. Hiyo kwanza kwa kuumia, mnaumia nyinyi wote. Jambo la pili, mwanaume friction itakuwa hali ya juu. Itamfanya mwanaume kama hajatairiwa inamuumiza zaidi, na kama ametairiwa inaleta friction. So mwanaume anakosa kupata raha, na hata we mwanamke unakuwa uko napata maumivu. Na mwanaume hata mimi ninapenda kitu ambayo inateleza. Ninaingia hivi, sio ati naanza kung'ang'ana hapo kwa mlango na ng'ang'ana na ng'ang'ana. Ninaingia ndani kama nimeteleza. Na kitu inakuwa tu inabamba, inakuwa tamu tena sana. Na hiyo ndio kuma ambayo wanaume wanapenda, sio kuma kavu ama sio kuma ambayo iko dry mazee. Naelewa? Thank you for watching. See you in my next video. Kindly don't forget to subscribe and press that notification bell. Nikiupload another video, unakuwa among us the first people to be notified. Mwah.